Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Katika habari za kimataifa, mataifa 20 yaungana kufanya mkutano wa Injili kupitia redio ya Waadventista nchini Bangkok. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana wa Mtoni watoa wimbo mpya wa Santuri Muonekano. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark wa Malekana amewashukuru waumini wa kanisa kwa kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii katika kipindi cha muhula unaokwisha na kuwaomba waumini wa kanisa kuendelea kuombea mkutano unaokwenda kupanga kazi kwa muhula mwingine katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ili Mungu ajipatie watu watakaokwenda kuipanga na kuendeleza kazi yake kwa uzuri. Tupate taarifa zaidi.
Siku chache zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, tulikuwa na tukio kubwa la kanisa ulimwenguni tulipokutana St. Louis tarehe 6 hadi 11 Juni 2022. Mkutano mkuu wa conference kuu ambayo kazi yake ni kupanga kazi kwa muhula mwingine. Sasa baada ya mikutano hiyo na viongozi wa division kuwekwa, mwezi huu wa 8 tarehe 29 na tarehe 30 tunakwenda kukutana katika makao makuu ya division yetu kule Nairobi kupanga kazi kwa muhula mwingine kwa ajili ya division yetu. Mkutano huo kimsingi hauitwi session, unaitwa Expanded Council Meetings. Yaani ni kamati ya ECD iliyoongezwa wajumbe wengine, na kazi kubwa ya mkutano huo ni kuweka wakurugenzi katika division na wasaidizi wengine wa mwenyekiti wa division. Lakini pamoja na kuweka wakurugenzi na wasaidizi wengine wa mwenyekiti wa division ni kuweka maofisa wa Union Mission. Maofisa wa Union Mission huwekwa katika mkutano huu unaoitwa Expanded Council Meeting au Extended Council Meeting. Neno lolote linaloweza kutumika, ni mkutano ulioongezwa wajumbe kwa ajili ya kupanga kazi kwa muhula mwingine unaokuja. Kwa hiyo tarehe 29 na tarehe 30 mwezi huu wa 8 ndio kazi hiyo inaenda kufanyika. Tutachagua wakurugenzi katika division, mkutano huu utachagua wakurugenzi katika division, utachagua wasaidizi wa mwenyekiti wa division na utachagua maofisa watatu wa kila union mission katika eneo letu la East Central Africa Division. Rai yangu kwa watumishi wote, tuendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mungu akikuita kwa kazi, hui kwa kazi ile ile wakati wote. Mungu atakuita hapa na pale, kama alivyomuita Elisha. Alimtuma Gilgali, alimtuma Yeriko, alimtuma Rama, alimtuma maeneo mbalimbali, na Elia alikuwa tayari kokote kwenda. Kwa hiyo ukiwa mwajiriwa au mtumishi wa kanisa hili, uwe tayari kutumwa kokote utakakoenda. Na umshukuru Mungu kwa kila chochote kitakachoamuliwa na ndugu. Sisi tunakwenda, na niwaambie kwa niaba ya wenzangu ya kwamba tuko tayari Mungu kututuma popote atakapoona vyema atutume kutumika. Kwa hiyo nawatia moyo watumishi wa kanisa kwa furaha kubwa sana ambayo tumefanya kazi nao, mimi na wenzangu Pastor Nkoko pamoja na Pastor Tanasi, tukiwa maofisa wa union hii.
Tumeona wema wa Mungu. Changamoto ni sehemu ya maisha. Ukiwa kiongozi huwezi ukapita pasina changamoto. Hizo changamoto tulizoziona sisi kwetu tuliona kama maisha katikati ya ulimwengu ulioanguka dhambini, lakini tuna furaha tele tunapomaliza muhula wetu wa kazi na sasa kwenda kupanga muhula mwingine wa kazi. Tunakuombea wewe mtumishi afya njema na furaha kazini. Mtumikie Mungu kwa furaha, usiwe na manunguniko kwa chochote, uwe tayari kutumwa popote Mungu atakapokutuma. Ninakuombea furaha. Furaha yetu kubwa kuliko yote ni baada ya kazi hii tutakapokutana katika mbingu mpya na nchi mpya. Baada ya kazi hii kumalizika, tutashangilia wenye mavuno. Ninakuombea afya njema, furaha moyoni unapomtumikia Mungu.
Naam, asante sana mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na sisi tunawatakia kila laheri katika kazi hiyo kubwa mnayokwenda kuifanya. Na hivyo basi, mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Ibada ya faraja ya aliyekuwa mwinjilisti wa vitabu kanda ya Morogoro marehemu Esther Julius aliyelala mauti kufuatia changamoto za uzazi imefanyika katika kanisa la Morogoro mjini na hatimaye mwili wake kupumzishwa katika makaburi ya Kola mkoani Morogoro. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George kwa taarifa zaidi.
Sisi ni askari wa jeshi lake Bwana, tumetumwa na Mungu kazi njema. Twende kwa upesi tuimalize kazi, Yesu aje twende zetu nyumbani.
Ni ibada ya faraja ya mwinjilisti Esther Julius aliyelala mauti Jumatatu ya tarehe 22 ya mwezi wa 8 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro. Ibada hii inaongozwa na katibu mkuu wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Amosi Lutebekela.
Mara ya mwisho Esther Julius alikuja ofisini kwangu ni kama wiki tatu zimepita kabla sijaenda makambi ya Bagamoyo, kuniomba mchango wa vitabu kwenda kugawa kwenye kijiji kimojawapo, akiwa na mkakati wa kufungua kazi tena baada ya mkondo wa Mara. Kwa hivi alipojieleza na kunieleza, na mimi nikatoa mchango wa vitabu kadhaa, idadi siwezi kuambia wewe, lakini maana yangu ni kwamba niliona tu ni shujaa wa pekee sana katika kazi ya uinjilisti wa vitabu. Nimesikia wasifu pande zote mbili, na wale mnaodhani uinjilisti wa vitabu ni watu wasioenda shule, naomba mfute wazo. Kuna wachache katika jamii zetu wanaodhani kwamba uinjilisti wa vitabu ni wasioenda shule. Huyu marehemu alikuwa na shahada yake nzuri sana na kozi nyingi tu zimesheheneshwa hapa, lakini alipopiga huku na huku akasema ninamtumikia Mungu kama mwinjilisti wa vitabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na zama hizi tuna wainjilisti wa vitabu ambao wana shahada mbalimbali. Kwa kweli namtukuza Mungu ya kwamba jeshi la wainjilisti wa vitabu lina jeshi.
Kwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, kwa niaba ya uongozi wetu Askofu Joseph Fidelis Mgwabi, Katibu Mkuu Mchungaji Amos Lutebekela, Mhazini Elder Enoch Rabieth, wakurugenzi na uongozi kwa ujumla, wametoa salamu za pole ambazo zilianza kutumika tangu msiba huu ulipotokea pia, na salamu kidogo iliyobaki atakabidhiwa mume wa marehemu.
Siku ya leo ni siku ya majonzi kwetu kwa ajili ya mtumishi mwenzetu dada Esther ambaye ametutoka. Tukio hili limeleta simanzi kubwa sana kwa sababu Matukio haya yanatokea, lakini yanapotokea kwa ghafla sana, kwa namna isiyotazamiwa, yanakuwa na huzuni kubwa. Sasa sisi kama watendakazi wenzake tumehuzunika sana. Kama tunavyomfahamu huyu dada Esther alikuwa ni mtu mashuhuri sana kwa kazi. Alikuwa na bidii, anayejitoa na asiyependa kupoteza muda.
Ni mwinjilisti ambaye alikuwa akifika wakati ambapo anaona mambo yanakuwa magumu, bado alirejea kuweza kupata hata ushauri ofisini. Mara kadhaa amegonga hata ofisini kwangu, kwa sababu tuko naye karibu Morogoro, akinisimulia baadhi ya visa vya kutia moyo kwamba amekuwa maeneo fulani magumu, lakini amepata changamoto. Hivyo tunaendelea tena kumwombea na kumtia nguvu, na tukimaliza hapo utaona tena anaendelea vizuri. Na amekuwa mwinjilisti wa mafanikio kwa toka mwaka 2019 amekuwa ni mwinjilisti anayefikia viwango vya kuitwa mwinjilisti wa cheti cha tatu, lakini pia amekuwa katika listi ya wainjilisti ambao wameweza kufanikiwa kufikia malevo ya mauzo ya juu sana katika union yetu hii.
Amekuwa mwinjilisti ambaye amejitoa sana kwenye kazi ya Mungu. Mara kadhaa amekuwa akija ofisini kwangu, tumeomba pamoja naye. Haikuwahi kutokea kuna vitabu ambavyo vimetoka, Esther asiache kuniletea ofisini. Kila siku gazeti lilipotoka, Esther alikuwa anakuja ofisini kwangu kuniletea gazeti hilo. Kama sipo nitalikuta gazeti lipo. Hakuna wakati ambapo nimekosa gazeti. Ukiingia ofisini kwangu utakuta kuna gazeti la Sauti Kuu, lakini mtu ambaye amekuwa akileta gazeti hili alikuwa ni dada Esther.
Nimezungumza na watu wa karibu wa Esther, nao wanashuhudia ufanisi wa kazi aliyokuwa akiufanya enzi za uhai wake.
Nimekuwa na Esther mpendwa wetu, na kwa bahati ya pekee sana nimepokuwa naanza kazi hii ya uinjilisti, nimekuwa rafiki yangu wa kwanza kufahamiana naye na kunifundisha kazi. Amekuwa msaada mkubwa sana kwangu, na katika maisha yote ambayo nimekaa naye, kwa muda ambao nimekaa naye, amenifundisha kazi vizuri. Esther alikuwa ni mwajibikaji mzuri, alikuwa anajitolea kutupenda sisi wote, na hivyo kama wainjilisti wa kanda ya Morogoro tukampendekeza awe sehemu ya pekee ya mawasiliano, na hivyo tukapendekeza kabisa tusaidie katika mawasiliano, na amekuwa akijitahidi kila siku Jumatatu ya maombi. Alikuwa na juhudi ya pekee kupata ujumbe wote na tunakusanyika kwa pamoja.
Na nimemfahamu kwa karibu sana alivyokuwa akiweza kushuhudia jinsi ambavyo ameenda maeneo mbalimbali na kufungua kazi kwa watu ambao hawajajua nuru yoyote juu ya Sabato. Kwa kweli ni jambo ambalo niliweza kuona kwamba kumbe Mungu anaweza kutumia watu mbalimbali kufanya kazi yake kwa bidii. Alikuwa ni mwenye bidii, yani haogopi, ni shujaa.
Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Marehemu Esther Julius alizaliwa tarehe 31 ya mwezi wa 3 mwaka 1988 katika eneo la Musoma, na marehemu ameacha mume na mtoto mmoja. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hiyo, na poleni sana wanafamilia pamoja na kanisa kwa ujumla. Na hivyo basi tunalo tumaini katika asubuhi iliyo njema, na Bwana aendelee kuwa faraja. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule mkoa wa Pwani, katika kambi la mtaa wa Bagamoyo, ambapo mwitikio kwa mwaka huu umekuwa mkubwa kwa vijana na watoto kwa sababu kambi limefanyika wakati wa likizo. Tunaungana na Nakumbukwa Mbia kwa taarifa zaidi.
Siku moja, mwambie jirani yako siku moja. Jirani yako hajasikia. Mwambie jirani yako siku moja. Hey.
Kwa kweli watu wamefurahia sana makambi haya na watu wamekuwa wakifurahia sana, maana mahudhurio yalikuwa ni mazuri sana. Na upande ule wa vijana ambao nilikuwa nikihudumu vijana miaka 16 mpaka 24, vijana walifurahia sana, lakini pia kuna vijana walijitoa kubatizwa baada ya kuona zile mafundisho yaliyokuwa yakiendelea katika lile darasa na kufurahia kupokelewa Vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu katika hilo, pamoja na wenzangu ambao tumekuwa tukihudumu katika makambi haya.
Tumekuwa na makambi mazuri sana kwa upande wa watoto, maana tumekuwa na ratiba nzuri na mafundisho mazuri ya watoto. Na tumekuwa na mkufunzi mmoja kutoka nje ya mtaa wetu, akitoka katika mtaa ule wa Ilala. Amekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika makambi ya watoto. Kwa kweli ukilinganisha makambi ya mwaka jana na ya mwaka huu, ninaweza kusema kwamba makambi ya mwaka huu yamekuwa ni mazuri zaidi kwa upande wa watoto, hasa ukizingatia kwamba makambi ya mwaka huu yamekuja kipindi cha likizo. Kwa hiyo watoto wengi wameweza kuhudhuria katika makambi ukilinganisha na mwaka jana ambapo tulikuwa na ni kipindi cha shule hazijafungwa. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa hawapati vipindi vyote kwa muda, walikuwa wanakuja baada ya masomo. Kwa hiyo mwaka huu tumebarikiwa sana na vipindi vya watoto katika makambi haya ya watoto.
Kwa mwaka huu kwa kweli sisi wazazi tumefurahishwa sana na makambi ya mwaka 2022 na moto ukisema nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Watoto wengi waliweza kuhudhuria ili kambi ukilinganisha kwamba kilikuwa ni kipindi cha likizo. Watoto wengi kilichonifurahisha wameweza kukambika na wamefurahi, wanatamani makambi yaweze kuendelea tena. Na tunashukuru Mungu na tunaomba tena Mungu atusaidie ili tuweze kukutana tena kambi lingine.
Makambi yana utofauti kwa sababu makambi yaliyopita tulikuwa tupo shule na makambi haya tulikuwa nyumbani na tulihudhuria. Mashauri makambi ya mwaka utakao kuja wahudhurie.
Makambi ya mwaka huu 2022 nimeona ni mazuri na mahudhurio yalikuwa mazuri, watu walikuwa wengi na tumejifunza vitu vingi, na walimu wetu nao pia walikuwa wanatufundisha vitu vizuri.
Kwa makambi yajayo tunatazamia yawe zaidi ya mwaka huu, tunatamani yawe zaidi ya mwaka huu, tuwe na walimu zaidi ya mmoja kutoka nje ya mtaa na vifaa ambavyo vinahitajika kwa watoto tuvipate kwa wakati ili kuweza kufanya mambo ambayo hatukuweza kuyafanya mwaka huu.
Makambi ya mtaa wa Bagamoyo yamalizika kwa kishindo. Watoto wamebarikiwa na wamejengwa kimwili, kiroho na kiakili kutokana na masomo hayo, na wameendelea kutengenezwa kuwa watu bora zaidi katika kanisa letu. Nikiripotia Mbiu ya Kusini, ni mimi Nakumbukwa Mbia.
Asante sana Nakumbukwa Mbia kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Pwani. Na hivi sasa tunarejea kule mkoani Morogoro ambapo watu 42 wamempokea Yesu kwa njia ya ubatizo katika hitimisho la makambi mtaa wa Turiani, na waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wametakiwa kuwa mawakili wazuri wa muda katika kuifanya kazi ya Mungu ili kuwafikia watu wengi kisha kuwalisha neno la uzima. Tunarejea kwake Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Ni safari kuelekea ubatizoni nje kidogo ya mji wa Turiani ambapo watu 42 wamebatizwa katika hitimisho la sikukuu za vibanda ama makambi mtaa wa Turiani. Ubatizo huu umefanyika katika eneo la Mto Divue ambapo mchungaji Ezekia Chaboma amefanya huduma hii.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya makambi yetu ya mwaka 2022 katika kambi la Turiani, katika makanisa sita yaliyokuwa naunda kambi hili. Tunashukuru kwamba leo tumehitimisha makambi yetu kwa ubatizo wa watu 40. Na tunashukuru Mungu kwamba watu wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Tunaamini ya kwamba mwanzo wao wa maisha ya Ukristo watatembea wakimtegemea Bwana. Na kwa sababu tumejifunza juu ya Roho Mtakatifu na namna tunavyotakiwa kujazwa nguvu na Roho Mtakatifu, naamini wataenda kwa wainjilisti wazuri kuwaleta wengine kwa Yesu.
Katika kuhitimisha sikukuu hizi za vibanda, huduma ya kubariki watoto nayo ilifanyika. Huduma hii imeongozwa na mchungaji Peter Shafi, ambapo amehimiza wazazi na walezi kuwatunza na kuwalea watoto wao katika maadili ya kiroho.
Je, mnaahidi kumlea mtoto katika njia ambayo Bwana anaitaka?
Katikati yetu kuna mtoto ambaye amefungwa hirizi katika mwili wake kumlinda, maana hata akiwa tumboni hakufungwa nini. Kama yupo atolewe taratibu, ama tukitoka hapa kaitoe, maana tunamkabidhi mtoto huyo kwa Bwana. Mungu awabariki sana, awajalie baraka za mwilini na za rohoni mnapotunza watoto hao, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Natoa wito kwamba Mungu atusaidie kwamba wote tuliosikiliza, tuliohudhuria katika makambi haya, twende kwa nguvu za Mungu katika mwaka huu 2022, na Mungu atusaidie kutembea katika hilo ili tuweze kufanikiwa zaidi katika kila jambo, hasa katika maisha ya kiroho.
Mchungaji Saguda Matias ni mchungaji mlezi wa mtaa wa Turiani amesema mwisho wa sikukuu hizi za vibanda ndio mianzo ya maandalizi ya makambi mwaka 2023.
Mipango inaendelea katika makanisa ya uinjilisti. Baada ya hapa tuna mikutano mingine inayoendelea itakayofuatia hapa, mikutano ya ATAPE. Lakini huduma zingine za kualika wageni zinaendelea makanisani kwa kuwa na sabato maalum, hizi sabato za wageni, sabato za mahusiano. Kwa hiyo huduma hizi zinapoendelea, zinaendelea kufanya watu waendelee kumpokea Yesu, kumjua Mungu, lakini pia ndio maandalizi ya makambi ya mwaka 2023. Katika kujenga mahusiano haya, sio wote watafanya maamuzi ya kubatizwa hapa katikati. Wengi wao hatimaye watakuja kufanya maamuzi katika makambi ya mwaka 2023. Kwa maandalizi ya makambi yajayo tunaanza sasa, na maandalizi ya mavuno pia tunaanza sasa.
Watoto nao walionyesha uwezo wao kwa kuonyesha vitu mbalimbali walivyofundishwa katika kipindi chote cha makambi mwaka 2022.
Wachawi je?
No, no, no.
Wambea je? Wazinzi je? Mbingu zimeandaliwa kwa wote watendao mema. Tuache dhambi, tumtii Mungu. Kwa wachungaji je?
Yes, yes, yes.
Kwa washemasi je?
Wote waliokufa. Oh, tunaimba. Wewe. Sijaona sifu.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wameendelea kuhimizwa kuacha dhambi na badala yake wamrudie Kristo kwa kuakisi tabia yake. Kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Madizini, mtaa wa Turiani, mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaye Baraka George aliyepata nafasi ya kufanya mazungumzo na mume wa marehemu mwinjilisti Esther Julius nyumbani kwake eneo la Kichangani. Ni nini wamezungumza? Hebu tujiunge nao kufahamu na kusikia mengi zaidi.
Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mbiu ya Kusini. Karibu sana Kivulini. Na Kivulini leo imekuwa ni Kivulini ya kitofauti. Kivulini leo inatoka katika eneo la Kichangani. Hapa tumekuja kuzungumza na familia ya marehemu Esther Julius. Nimefanikiwa kuzungumza na mume wake, lakini pia nimefanikiwa kuzungumza na mamake mzazi. Hawa wanakwenda kutueleza Esther alikuwa ni mtu wa aina gani.
Utabaki
Utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako.
Esther ni mwanangu wa pili katika uzao wangu. Alizaliwa mwaka 1988. Esther nimeishi naye akiwa mdogo, lakini matendo yake akiwa mdogo alikuwa anawashangaza watu wengi kwa sababu alikuwa anaongea vitu kama mtu mzima. Sasa vitu kama hivyo, huyo mtoto alionekana kuwa mwenye hekima alafu mwenye kumpenda Mungu akiwa bado mdogo. Kwanza alipenda shule, alafu alikuwa ni mtoto mwenye kumbukumbu sana. Siku moja aliwahi kupotea akiwa mdogo kama miaka 3 na wenzake wameenda kucheza. Sasa akapotea. Sasa kuja kumtafuta nikamkuta kwenye kituo cha polisi.
Chanzo cha kifo cha marehemu Esther ni kutokana na maelezo ya madaktari ni kwamba ni kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua. Maana alilazwa, alienda Ijumaa katika kupata huduma kuangaliwa, alikuwa amezidi siku za kujifungua. Hasa alipoenda kwa wataalamu wa tiba, alianzia katika kituo cha afya Kichangani, mahali ambapo alikuwa anahudhuria kliniki. Baada ya kufika pale akaambiwa akapige picha ya ultrasound kuangalia mwenendo wa mtoto. Baada ya kupiga ile picha akaambiwa kwamba mtoto ni mkubwa sana, ana kilo 4 na pointi. Kwa kutokana na kile kituo ni kidogo, ndo akampa rufaa kwenda katika hospitali ya mkoa. Sasa amefika hospitali ya mkoa pale na penyewe ndo akaambiwa tena apige picha nyingine. Kule mwanzoni Kichangani aliambiwa kwamba amezidisha siku 4 katika ile wiki ya 40 za kujifungua kihalali. Pale alipopiga picha tena pale hospitali ya rufaa ya mkoa akaambiwa kwamba amezidi siku moja katika hali yake ya kujifungua kihalali. Kwa hiyo wataalamu wenyewe wa afya pale wakashauri kutokana na hali hiyo, na alikuwa anatokwa na maji sehemu za siri, ili kwamba kuepusha athari kwa mtoto, ndio wakashauri kwamba aendelee kuwepo pale hospitalini akiendelea kusubiri kushikwa na uchungu ili aweze kujifungua. Kwa hiyo sasa akaendelea kuwepo pale siku ile ya Ijumaa, akalala siku ya Jumamosi bila kuwa na uchungu. Sasa siku ya Jumapili nilipoenda kumtembelea pale, akaniambia kwamba wamemwambia atafute dawa kwa ajili ya kumsaidia katika uchungu. Kwa hiyo nilijitahidi nikaenda kutokana na maelekezo ya madaktari, nikaenda kuchukua zile dawa nikamletea. Ilikuwa ni vidonge vile kwanza vya kusaidia uchungu. Lakini baadaye tena daktari mwingine alipopita jioni, yeye akashauri kwamba tutafute dawa za maji ambazo ni zote hizo ni za uchungu. Siku hiyo ya Jumapili ikapita bila kuanzishiwa dozi. Wao wakamwambia kwamba watamwanzishia Jumatatu ambayo ndio ilikuwa siku ya kifo chake, lakini ila asubuhi hakuanzishiwa dozi. Lakini baadaye uchungu ulimkamata kwa maelezo ya daktari, lakini sikuwepo wakati huo. Kwa hiyo uchungu ulipomkamata akampeleka kule sehemu ya kujifungulia tunaita leba. Alipofika kule, kwa kweli kutokana na hali ya mtoto ilikuwa ni mkubwa, alijitahidi kusukuma kwa uwezo aliokuwa nao, lakini baada ya kusukuma mtoto akatoka. Alijifungua katika hali nzuri tu wanavyosema wao madaktari, lakini baada ya hapo damu zikazidi, zikaanza kutoka kwa mfululizo nyingi kweli kweli. Wakamwongezea chupa 2 za damu, lakini haikuweza kufaulu. Wakamkimbiza sehemu ya upasuaji kwamba labda waende wakaangalie tatizo ni nini. Walipofika kule, amefika tu pale, wanaanza kuandaa mipango ya kumchunguza chanzo ni nini cha hiyo damu kutiririka nyingi. Basi ikashindikana. Wakati wanaendelea na hizo taratibu, ndio ikajikuta amekata kauli yake ya mwisho, akawa amefariki.
Asante kwa kweli nimeumia sana kwa sababu ndiye aliyekuwa tunasaidiana naye, hasa mwenyewe ndiye alikuwa amebeba mzigo mkubwa kuwalipia ndugu zake karo, na mwingine ndiye akawa amemhamisha amempeleka kwenye shule ya Nyasincha sekondari huko. Na juzi tu hapa ndiye akawa ananiambia, mama, nataka nikusanye hela ili nifanye nini? Nimlipie huyo mdogo wangu karo ya shule.
Pamoja na kwamba kanisa limeweza kunisaidia kiasi fulani, lakini kuna zile ambazo natakiwa kufanya nini? Kumlipia. Lakini kabla hajafanya hivyo amelala mauti.
Hiki tunaamini hii inaweza ikawa nyenzo nzuri sana kwako. Kimeandikwa Young Woman. Asante. Natuma oda kwa mteja.
Yaani alikuwa anafanya mipango mingi kwa sababu ya ndugu zake. Kuna mwenzake sasa hivi yuko JKT aliyomaliza form 6. Cheti chake alipoteza. Akachukua hela akasema ngoja nifuatilie cheti. Hivyo vitu vyote amekufa viko huko sijui. Yaani kwa kweli nimeumia sana. Afadhali hata mimi ndio ningelala. Kibinadamu unaweza ukasema hivyo ingawa hatumkufuru Mungu. Nimekuwa na pengo kubwa ambalo halitaweza kuzibika. Nina mzigo mkubwa, sijui Yeremia atamsomeshaje. Sina uwezo. Mimi mwenyewe hapa naye ni mgonjwa. Yaani namwachia Mungu, lakini dira ya familia yangu kwa kweli imepotea. Ndio alikuwa anasaidiana na mume wake. Lakini sasa.
Na mtazamaji, tupo bado nyumbani kwa marehemu Esther Julius, na hapa ninaungana na mtoto wake walau azungumze kitu kidogo tu ambacho kinaweza kikawa pia faraja kwa wengi. Karibu sana mtoto mzuri.
Sante.
Tueleze unaitwa nani? Unaitwa nani?
Dai
Daix nani?
Mkanda.
Unasoma darasa la ngapi Daix?
Watano.
Darasa la tano. Unasoma darasa la tano. Haya, katika shule gani?
Agape.
Kwani sasa hivi una miaka mingapi Daix?
Mitano.
Una miaka 5. Sawa. Unapenda kuwa nani Daix ukiwa mkubwa?
Dokta. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani la tutakaa pamoja na Yesu.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Na mtazamaji, bila shaka umeweza kuwasikia kwa uzuri kabisa mume wa marehemu, lakini pia mama wa marehemu, na kuna vingi ambavyo tumevipata kutokana tu mazungumzo ambayo amezungumza. Hili ni jambo la kuhuzunisha na huzuni hii imewapata wengi, hasa waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo la Morogoro, kwani mtu ambaye amelala alikuwa akifanya kazi kwa karibu na waumini hasa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kuna kitu cha kujifunza. Ni vema kuandaa maisha yetu kiroho ili tunapolala basi tulale katika upande wake. Mimi mara ya mwisho kuzungumza na Esther ilikuwa ni katika makambi ya Morogoro mjini. Katika upande wa meza anapouza vitabu nilikutana naye, akanikumbusha, akanisisitiza swala zima la kununua kitabu, lakini pia mwisho wa siku nikamwahidi kwamba nitanunua. Kumbe ilikuwa ni maneno ya mwisho kuzungumza na yeye. Asante kwa kuitazama Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini, na kwa hakika ni habari zenye kuhuzunisha, lakini basi kwa kuwa hatujui siku wala saa, kila mmoja ajiweke tayari. Na mtazamaji, hivi sasa tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji hapa kutoka kwake Mchungaji Mark Malekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Mimi Isaac Rwanda nabarikiwa sana na Hope Channel ya Wasabato ambapo inanifikia katika Unyangala na ninaisikia sana. Tazama, kutoka mimi nilipo pale ni mbali ambapo kwenda kwa kanisani. Nimewahi kununua basikeli, nilinunua basikeli ya kuendea kule. Sasa kule kuna milima, ile basikeli siwezi kwenda nayo.
Sasa kama kwenda kule, naenda kwenda ni shilingi 5,000 na kurudi shilingi 5,000. Bado sijaweka sadaka. Ni mbali, ndio maana napata hiyo channel, hiyo ndio inanisaidia kusikiliza pale nyumbani. Bwana awabariki sana mnayeongoza hayo mambo yote ya channel. Mungu awabariki sana. Maana ndio wengi wanapata kwa ajili yao, ni wengi wanajifunza na nyimbo wanaimba vizuri sana, watu wanazipenda sana nyimbo.
Imanueli, Mungu pamoja nasi.
Nimekaa kwenye uchungaji sasa nakaribia sana miaka 40. Sijaona raha ya kutulia. Sijapumzika. Sijafika mahali nikasema nina enjoy, yani nina enjoy. Enjoyment yangu au furaha yangu ni hii moja tu. Ninamtumikia Kristo na siku moja atanipa taji ya uzima. Hiyo ndio furaha yangu. Ndio furaha yangu. Ziko nyakati wachungaji hata zaka hazitatosheleza na sadaka hazitatosheleza. Shetani yumo kazini. Msiingie kwenye mavuguvugu. Tunashangaa eti mchungaji naye anaandamana kwa sababu conference imekosa hela na anasema mimi ni mwajiriwa, tulifanya mkataba. Halafu usikie wachungaji anasema tunataka haki yetu. Kutoka kwa nani? Haki yenu kutoka kwa nani? Haki yenu ni hii, roho wanakuja kanisani. Ndio haki yenu. Huyo mnayemdai anaishi hivyo hivyo kama mnavyoishi. Hana cha ziada. Na niwathibitishie neno la mwisho ili niite huduma. Kazi mnayowekwa leo hamtaiacha. Isipokuwa shetani akakupiga ukaanguka katika haya, nayo hutaondolewa na hawa. Hawana uwezo wa kuwaondoa. Mungu ameweka utaratibu kwenye kanisa lake. Huenda umevunja maadili au shetani ameingia ukawa mkorofi tu kwa ofisi kutotenda majukumu uliyotekelezwa. Mikono hiyo na uwakifu huo unaondolewa. Lakini kwa hiari yenu wenyewe kwamba maisha yamekuwa magumu, kazi imekuwa nzito, kazi nimepelekwa mahali sipapendi, usiache kazi hii. Leo munaitwa na kuwekwa kando kwa kazi ya maisha yote. Ukiacha kwenda kutafuta ubora, Ninawaambia mbele ya jua hili, kama Bwana aishivyo, hiyo shughuli yote utakayoenda kuifanya haitafanyikiwa.
Na mtazamaji, ni imani yangu umebarikiwa na sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Mark wa Malekana, na hivi sasa ninakualika usikilize maneno ya neema yanayotoka katika chaneli ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio na kusomwa kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Zungumza nami kimya kimya. Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi. Yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Mtazamaji, tunaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka kwa chaneli ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wa maisha wenye afya, lakini zikiwa pia na makala zinazoifanya Biblia ieleweke kwa urahisi. Yote haya yanatoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Adventista wa Sabato Ulimwenguni, likiwa limesheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza pia kusoma gazeti hili kila mwezi kwa kushiriki pia na rafiki zako kufurahia maneno ya neema, lakini pia waweza kujiunga na channel hii ili kupata maelezo zaidi. Na mpenzi mtazamaji, tumerejea na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, ni kualike tuangazie macho kwa uchache yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa waumini kuendelea kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Katika habari za kimataifa, mataifa 20 yaungana kufanya mkutano wa Injili kupitia redio ya Waadventista nchini Bangkok. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana wa Mtoni watoa wimbo mpya wa Santuri Muonekano. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Redio ya Adventista Sabato Ulimwenguni imeandaa tukio maalum lenye kauli mbiu isemayo utangazaji wenye kubatiza, ikiwa ni huko nchini Bangkok, wakiunganisha nguvu kutoka mataifa 20 kwa wadau waliojitoa kuifanya kazi ya Mungu. Tunaungana na Naetwe Kimweri Kanana aliyetuandalia taarifa zaidi.
Adventist World Radio brings together professionals from more than 20 countries to meet in Bangkok.
Broadcast to baptism, no walls, no limits.
Kutoka kutangaza mpaka kubatiza, hakuna kuta, hakuna mipaka, hakuna vizuizi. Huu ni moto wa redio ya Waadventista ulimwenguni katika tukio lililoandaliwa na redio hiyo huko Bangkok nchini Thailand. Tukio lililohudhuriwa na viongozi kutoka katika zaidi ya nchi 20. Baada ya kufungwa kwa mipaka ya nchi mbalimbali kwa zaidi ya miaka miwili kutokana na janga la corona, lilipelekea matokeo ya kanisa kujielekeza katika masuala ya kimtandao, na hii ni katika uinjilisti wa kidijitali,
Adventist World Radio in Asia Pacific holds its quinquennial advisory after 6 years with the objective.
huku akigundua njia nyingi za kufikisha ujumbe katika maeneo tofauti tofauti ulimwenguni. Mwaka huu uongozi wa redio ya Waadventista ulimwenguni katika ngazi za juu ulipanga kuunganisha pamoja viongozi wa mawasiliano, watangazaji wa redio kutoka katika divisheni zote 4 wakiwa na moto huo wa kutoka kutangaza mpaka kubatiza. Redio ya Waadventista ulimwenguni katika divisheni ya Asia Pacific walifanya mkutano wa wafanyakazi wao wa mashauriano baada ya miaka 6 ukiwa na lengo la kujifunza mikakati mbalimbali ya utume, ikiwa ni pamoja na kufanikiwa kwa njia za uinjilisti wa kidijitali, huku wakizindua mtandao wa kidijitali wa kimishonari katika maeneo hayo. Mkutano huo ulianza Julai 19 mpaka Julai 24 na wajumbe kutoka zaidi ya nchi 20 walijumuika katika mashauriano hayo.
That God is working across Asia in miraculous ways to bring people to the truth.
Naam, asante sana naitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunakutana na kwaya ya vijana iitwayo Mtoni. Hawa ni kutoka jijini Mbeya ambapo wametoa wimbo wao mpya hivi karibuni, wimbo huo usemao miaka elfu. Na hivyo basi nikukaribishe uwasikilize na imani yangu utabarikiwa.
Nitakapofika mwisho wa safari,
Nitamwona Yesu aliyenifia.
Nitamshukuru kwa upendo wake. Upendo wake milele nitaishi naye mbinguni. Miaka elfu ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu huo ni mwanzo. Miaka elfu huo ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka Wa sifa kwake Mwana Kondoo, tumekombolewa kwa damu mtini, milele tutamsifu Mwokozi wetu. Tutaimba wimbo wa upendo wake, wimbo wa sifa kwake Mwana Kondoo, tumekombolewa kwa damu mtini, milele tutamsifu Mwokozi wetu. Miaka elfu ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu huo ni mwanzo. Miaka elfu ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu huo ni mwanzo. Miaka elfu ni mwanzo, tutaishi na Mwokozi. Hakuna vita, kwani tumeshinda. Miaka elfu huo ni mwanzo.
Naam, hongereni sana vijana wa Mtoni kwa wimbo mzuri huo. Ama kwa hakika tumebarikiwa na tunaendelea kuwatia moyo vijana, kwaya za vijana kuendelea kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama. Na nikiangazia maoni ya Agustino Ndola ambaye yuko Tegeta, Dar es Salaam, anasema unapoanzisha jambo likazanie mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima.
Nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Usiku pia mchana watafuta ya dunia, hayo yamejaa laana, ingawa yanavutia, yawaumiza vijana na wazee pia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Yawaumiza vijana na hata wazee pia. Wengi walikufa jana na leo hawajafikia, na wewe usipojikana kesho hautaifikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Takufaidia nini ukiipata dunia na vyote vilivyo ndani unavyofikiria, ukapoteza nishani Mungu alokuandalia? Yatafute ya dunia, mambo yasiyochakaa. Kwa nini hutulii unapotazama njia, na wala upangilii unaanza kukimbia? Wajifanya mtalii na kumbe hujatulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Wajifanya una pesa kwa mavazi kuvalia, unajifanya watesa pombe kali kutumia, unajiita profesa unga mwingi kubugia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Ukiwaona wavulana moyoni unazimia, ukiwaona wasichana moyoni unawafia, kama kichaa mchana nguo unawavulia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa. Utu wako wa thamani Mungu alokupatia, si utupe matopeni mbwa wanapopitia, au pale jalalani wanapokusanyikia. Yatafute ya milele, mambo yasiyochakaa.